Na tukiendelea na taarifa zenu kwamba chama cha DAP Kenya chini ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kinasema kuwa uchaguzi mkuu wa Agosti 9 ulikumbwa na udanganyifu mkubwa.
Na wanachama wa DAP-K Kenya pamoja na Waziri Eugene Wamalwa wamesema kwamba mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na maafisa wengine wa tume hiyo walihusika katika kubadilisha matokeo ya kura.
Na kinara wa DAP Kenya na aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi amesema kuwa Azimio la Umoja wa Kenya inasubiri uamuzi wa mahakama ya upeo kutoa uamuzi wake, akitumai kuwa Raila Odinga atatangazwa mshindi wa uchaguzi huo.
Na viongozi hao walikuwa wakizungumza katika eneo bunge la Kanduyi katika mazishi ya Isaac Wabwobwa aliyeuawa Agosti 9.
In Bungoma, we are having that national petition ya Supreme Court. Supreme Court inaenda kuonyesha hata wizi imefanyika mpaka hapa Kanduyi. Bungoma na Kanduyi is one of the places highlighted in the Supreme Court. Na hii itaenda kuonyesha au wakora wanapiga kifua, muda yao ndio nakwambia itakuwa inafika. When we get this exposed, na watu hao waondolewe mbele, wengine wakuje waongoze hii county.
Lakini nimesikia watu wanajigamba hapa Bungoma, wanapiga vifua. Mwingine amesema ati Bungoma imepata sifa nzuri sana, ati ya kwamba the elections of 9th of August 2022 was either won or lost in Bungoma. Wanasema ati hiyo ndio sifa Bungoma imepata. Nothing can be farther from the truth, watu wa Bungoma. Bungoma hii imepata sifa mbaya sana.